Balozi Seif Ali Iddi alitoa tahadhari hiyo hapo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar mara baada ya kupokea msaada wa mashuka 20 na mashine 30 za kupimia joto la mwili zilizotolewa na mfanyabiashara maarufu nchini ndugu Saidi Nasir Nasoro Bopa, akikamilisha msaada aliyoahidi kutoa katika kuungana na serikali kuu kwenye mapambano dhidi ya kuenea kwa virusi vya korona nchini. Balozi Seif alisema ugonjwa wa mafua na homa kali ya mapafu inayosababishwa kupumua kwa shida pamoja na kikohozi kutokana na virusi hatari vya korona umo ndani ya jamii ukisambaa, jambo ambalo linahitaji kuchukuliwa kwa tahadhari kubwa. Amesema katika vita hivyo vigumu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inahamasisha viwanda vidogo vidogo nchini kutengeneza vibarakoa ili kuwapunguzia gharama kubwa wananchi, hasa wale wa kipato cha chini wanaolazimika kununua vifaa hivyo kutoka nje ya nchi kwa bei ya juu.
Hiyo viwanda vyetu vya kushoni washone za vitambaa ili waweze tupate vingi nyingi ili tuweze kuwagaia na wenzetu walikuwa hawawezi kununua hizi. Na hizi kwa kweli lazima tuhamasishane kuvaa hizi, tuhamasishane kuvaa barakoa.
Aliwakumbusha wananchi kutoona shida kuendelea kutumia dawa za asili kama vile nyungu na vyakula vyenye asili ya ukali ambavyo kwa mujibu wa wataalamu wa afya ni rahisi kusaidia kupambana na virusi thakili vya korona. Mapema akikabidhi mashine hizo kukamilisha ahadi yake, mfanyabiashara Saidi Nasir Nasoro Bopa ameendelea kusisitiza kwamba yuko tayari siku na muda wowote kusaidia jamii na serikali pale linapotokea suala la dharura inayoikumba jamii. Saidi Bopar amesema yeye kama mzalendo na mwananchi wa taifa hili hana sababu ya kutoiunga mkono serikali kuu pale inapotokea dharura au kuombwa kufanya hivyo kwa maslahi ya taifa na wananchi wake wote.
Na anaendelea kusema tena kwamba tuko pamoja, jambo lolote inshallah litokea dharura tuambizane, hata ikiwa saa 10 usiku, saa ngapi, nipigwe simu tu.
Wiki iliyopita mfanyabiashara huyo ameshakabidhi msaada wa vitanda, sabuni, vitakasa mikono, dawa ya mbu, magodoro, mito, tishu na mashuka kwa ajili ya kuhudumia mapambano dhidi ya kuangamiza virusi vya korona hapa nchini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.